Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto ambayo siku leo imeweza kutrendi kwenye mitandao ya kijamii ni namna ambavyo inaonyesha wazi sakata la Zuchu pamoja na mchepuko wa Diamond RITHA limeweza kufika mbali zaidi. Unaweza kuona RITHA baada ya kumshambulia kwa maneno makali sana Zuchu mitandaoni, Zuchu na yeye ameamua kurudisha mashambulizi. Hakuna binadamu ambaye hasikii maumivu. Zuchu naye ni binadamu, anapoona mtu anamkosea anatamani sana kumjibu, anatamani sana kumwambia aache, kwa sababu na yeye pia ni binadamu, anapitia mambo magumu jamani. Unaweza kuona namna ambavyo Zuchu ameweza kuvumilia tangu kile kipindi ambacho RITHA aliweza kuvujisha video pamoja na picha wakiwa chumbani na Diamond Platnumz, lakini yeye Zuchu aliendelea kuvumilia. Aliangalia tu akaangalia akaona huenda mwanaume wangu aliteleza, mambo kama hayo. Lakini sasa hivi RITHA amekuja tena kuzungumza kitu kingine cha tofauti ambacho kinaendelea kupelekea Zuchu akapata hasira zaidi. Ukiangalia RITHA sasa hivi anakuambia ndugu wa Diamond Platnumz wanamsumbua sana kwamba arudiane na Diamond. Ndugu wa Diamond wamekuwa mstari wa mbele sana kumgongea gongea mlango nyumbani kwake ili mradi tu yeye arudiane na msanii Diamond Platnumz. Hicho ni kitu ambacho kinamuumiza sana Zuchu. Zuchu anajiuliza kwamba katika hii familia ya Diamond wananichukuliaje, lakini pia wanafamilia wote wananionaje? Kwa sababu ukiangalia watu ambao wameenda kumsumbua RITHA ni watu kabisa ambao wapo karibu na Zuchu pia. Ukiangalia wakina Esma, hawa wakina Ricardo Momo, wakina Tosi, wote hao ni watu ambao wapo karibu na Zuchu na wanamuita wifi, wanamuita shemeji, kitu ambacho Zuchu mpaka sasa hivi anajiuliza kwamba huenda hawa ndiyo maadui zangu, huenda hawa ndiyo watu ambao nisipokuwa makini wanaweza waniue taratibu taratibu, kwa sababu muogope sana mtu ambaye anakuchekea alafu nyuma ya mgongo wako anafanya mambo makubwa mabaya kuhusiana na wewe, kitu ambacho Zuchu sasa hivi anaweza akasema anajitahadharisha nacho kwa asilimia kubwa sana baada ya RITHA kuvujisha zile voice zikiwa zinasikika wazi, Zuchu anapondwa alafu RITHA anasifiwa na mashemeji watu. Sasa siku ya leo kuna video ambayo imeweza kutrend sana mitandaoni katika ukurasa wa Snapchat, ikiwa inaonyesha hiyo video Zuchu amemfuata yule RITHA nyumbani kwake, amemvamia pale, lakini pia ameenda na kigoma, ameenda kama vile kumchamba. Sasa baada ya hiyo video kuiona, maswali yakawa ni mengi sana, watu wakawa wanajiuliza inakuwaje kuwaje Zuchu afanye kitu kama hiki? Zuchu haijawahi kutokea hata siku moja akafanya kitu kama hichi, anaona kabisa atampatia huyu mtu trending. Sasa baadhi ya comment pia watu wengi wakawa wanadai ile video huenda imetengenezwa na AI, imetengenezwa na hawa marobot. Sasa hivi kuna teknolojia mpya, video yoyote inatengenezwa bwana. Ukitaka kumsababisha Diamond akaongea na Alikiba, kuna video zinatengenezwa. Sasa ukiangalia ile video kwa makini, kuna namna fulani labda imetengenezwa na AI, lakini inaonyesha wazi Zuchu alikuwa ameenda nyumbani kwa RITHA akawa amemvamia. Alipomvamia pale wakaanza kuliamsha, wakawa wanapigana, kigoma nacho kinaita, yani ni vurugu vurugu, tunaweza kusema ni namna fulani hivi ya kizaramo imeenda kufanywa pale nyumbani kwa RITHA. Sasa kuna namna fulani ambavyo tukajiuliza huenda Zuchu amefikiria kwa namna ya tofauti. Kuna muda mwingine unapokuwa mpole sana, unaendelea kumkaribisha yule adui nyumbani kwako aendelee kukuchokonoa zaidi. Wanasemaga ukiendelea kumnyamazia mtu ambaye anagusagusa sana jicho lako, basi kuna siku ataweza kukutoboa kabisa pale katikati ya mboni yako, ili mradi kuona utafanya kitu gani. Sasa Zuchu hajatamani sana kusubiri kuona kwamba RITHA atamtoboa mpaka kwenye mboni ya jicho lake. Ameona kwamba amechezea chezea sana jicho lake, basi aweze kumsogelea. Ameweza kumsogezea taarifa, ameweza kumuonesha wazi kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Zuchu hajapoa. Zuchu sio kama eti ni mpole, Zuchu sio mpole, lakini Zuchu ni mtu ambaye anatumia akili kabla hajafanya kitu chake, anatumia maarifa makubwa sana kabla hajafanya kitu chake. Sasa baada ya hiyo video kuonekana huko Snapchat, watu wengi wakawa wanaizungumzia tofauti, wengine wakawa wanadai huenda huyu sio Zuchu, huenda ametengenezwa, mambo kama hayo. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini tunafahamu beef kati ya Zuchu pamoja na RITHA hatujajua litakuja kuisha lini, kwa sababu RITHA maneno ambayo amekuwa akimtolea sana mwanamke mwenzake ni maneno mabaya sana, ni maneno magumu sana kwa Zuchu. Lakini pia ukiangalia kwa namna ambavyo Diamond anamjali Zuchu, anampenda, lakini bado stili anachepuka. Hapo ndipo ujifunze sasa, unapoingia katika ndoa unatakiwa kumtunza vizuri mume wako, lakini unaweza umtunze vizuri na bado tena atoke nje ya ndoa. Jamani wanawake wenzangu, Kikao cha mwisho tukutane, ili mradi tujadili hichi kitu. Ni kitu gani ambacho kinasababisha mwanaume anachepuka sana? Inakuwaje? Mwanaume tayari ukimwangalia Diamond tayari ameshamuoa ZUCHU. Wako chumbani, wako ndani pamoja, wanakula pika pakua. Sasa inakuwaje tena Diamond anakaa hotelini, anatuma ndugu zake, naomba nikamwitie RITHA, RITHA aje hapa, niishi naye usiku wa leo, niishi naye kesho, hivi na hivi. Mambo kama hayo yanatoka wapi? Mbona una mwanamke wako mzuri tu na tayari umemuoa? Mpaka unafikia hatua ya kumuoa mwanamke inamaanisha unampenda. Sasa Diamond Platnumz ni kama vile bado hajamaliza ile ujana. Hebu malizeni ujana ndipo mje mtuoe jamani, tunachoka, tunashindwa namna ya kufanya, tunajiuliza maswali mengi. Ndiyo maana kesi zinakuwa nyingi sana. Unasikia mwanamke huyu kamuua mpenzi wake, kamuua mume wake. Unafikiri kwa nini? Wivu wa mapenzi unatusumbua jamani. Wanaume tupunguzieni adhabu jamani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.